Kikao cha baraza la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam cha kujadili tuhuma zinazomkabili meya wa jiji hilo Isaya Mwita kimesimama kwa muda baada ya jina la mjumbe wa CUF kusaini wakati hayupo ukumbini. Tukio limesababisha mvutano mkubwa miongoni mwa wajumbe wa CCM na Chadema kutaka kupigana katika kikao hicho kilichofanyika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Mbali na hilo, katika meza kuu hali haikuwa shwari kati ya naibu meya Abdalla Mtinika na meya Mwita kugombea kipaza sauti wakitaka kuongea ili kutoa ufafanuzi. Baada ya wajumbe wa Chadema kuingia, meya wa Ubungo kupitia tiketi ya Chadema Boniface Jacob kushika daftari la mahudhurio na kuhoji uwepo wa kijana Kasim Mshamu, diwani wa Minazi Mirefu. Hatua hiyo iliyosababisha mvutano kuzidi kushika kasi hadi hatua iliyosababisha polisi kuingia ndani ya ukumbi ili kutuliza vurugu kati ya wajumbe wa CCM na Chadema.
Bado mimi ni meya. Mimi ni meya kwa sababu kikao ambacho kimefanyika hapa kimepata dosari mbili. Ya kwanza, tumepata changamoto forgery ya jina la Mheshimiwa Mshamu ambaye yuko nje ya nchi. Walishafoji, na mimi baada ya kufika hapa nilimwambia naibu kama mna quorum, hebu sasa mnaweza kuendelea. Kumbe hawakuwa na quorum. Kwa hiyo wakaenda kuendelea na kikao. Na baadaye nilifanya maamuzi ya kuingia kwa sababu najua usipoingia wanaweza kufanya chochote. Kwa hiyo nikaingia kwenda kudhibitisha. Kwa hiyo tukaingia mimi na Mheshimiwa Boni, Mheshimiwa Kubenea na wengine kwenda kuliona lile. Lakini tukaona mimi nikasaini ili kwanza kupata uhalali wa kukaa kwenye kiti. Nikasaini na Mheshimiwa Kubenea akasaini na wengine wale ili kutokutoa hiyo na rope hawakusaini. Kwa hiyo sasa tulipofika kwenye level ya maamuzi, kanuni ya 84 ibara ndogo ya pili inasema